Kuna kitu kilitrend baada ya kutoa kazi yako mpya, si ndio? Mke wako wa zamani alicomment tofauti kwamba baada ya kuachana na wewe biashara yako ya mziki kama imeenda tofauti kutokana na zile baraka za mke tena uzipati. Unazungumziaje kuhusiana na hilo?
Mimi najua baraka anatoa Mwenyezi Mungu pamoja na mamangu mzazi ambaye amenizaa, na kingine pia yule hana account ya Instagram.
Sasa unahisi yule ni nani?
Mama Anya hana account ya Instagram, labda watu wajue. Hana account ya Instagram, na juzi ametoka kunitumia message ananiambia, "Nuh, nimefungua account yangu mpya ya Instagram, naomba upost picha yangu watu waweze kunifollow." Umeona? Kwa hiyo ile account si yake, ni mtu tu ameifungua kwa ajili ya manufaa yake, kwa ajili ya kujinufaisha yeye. Mimi na Mama Anya tunaongea vizuri, ndio maana huoni migogoro sasa hivi kuhusu mtoto.
Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea, yani kuna muda mnakumbushia kidogo hivi au kimya tu?
Hapana, hilo swala haliwezekani. Yule ana maisha yake mengine, mimi na maisha yangu, ila tunachoangalia sasa hivi ni mtoto. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi amejielewa, amejua yeye ni nani na inabidi afanye nini kama mtoto wa kike ambaye amezaa.
Tofauti na mara ya kwanza. Mara ya kwanza alikuwaje?
Ya, alikuwa hajijui kama mimi nina mtoto sasa hivi, kumbe huyu mtoto inabidi alelewe hivi, alelewe hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu, maombi yangu kayasikia. Sasa hivi amekuwa muelewa, naongea naye kwenye simu, bwana inakuwaje, akitaka kumuona mtoto wake anaenda nyumbani kwetu Ilala, anamuona, anamchukua, ataenda ataka naye siku mbili atamrudisha. Umeelewa? Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kwa hayo maneno ambayo yanaongeleka Instagram, sijui Mama Anya unakutaka post, sijui I am Mrs Mziwanda anajiita yule. Si yule sio Mama Anya na si yeye kabisa, na Mama Anya hana account ya Instagram. Labda mimi nitakuja nitapost account yake ya Instagram, watu watakuja wataiona, lakini kwa sasa Instagram account hana, yani hana, yani kaifungua lakini bado iko yani haina followers, haina nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo havipo mashabiki zangu, na hakuna, yani hawezi kuniongelea hivyo
Lakini kazi yako mpya anaisupport mbali na hiyo comment tofauti na Mama Anya, lakini kibinafsi yeye kama yeye anaisupport.
sana sana sana.
Na siku ya kwanza kuisikia ilikuwa,
Aliniambia ngoma kali, video kali, umeelewa, nimependa. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo tunaongea kama washikaji, kama wazazi ambao tumezaa, hakuna mitikasi mingine. Maana sina ugomvi naye.
lakini kuna muda uwaga una miss zile action ambazo mlikuwa mnafanya, memory zile vipi?
Du, utakuwa na memory ngapi? Maana yake mimi na wanawake wengi nimeachana nao. Kwa hiyo vitu vingine unasahau, maisha mengine yanaendelea. Ningesema nianze kukumbuka memory zangu,
Lakini ule ni moja kati ya wanawake ambao ulikaa nao na alikuletea picha ya tofauti, kwa sababu je kuoa, si ndio? Baada ya kuoa kwake pale vile, yani ikawa tofauti.
labda mimi niseme kikubwa ambacho mimi nakiona cha maana sana kwa Mama Anya, kikubwa ambacho siwezi kumsahau ni mtoto.
Kwa hiyo isingekuwa mtoto,
Basi yani vitu vingine vingeendelea tena fresh. Kwa hiyo mimi no way, yani nikimkaliaga kimya tu atatuma message, ndio unanichunia kisa umepata mwanamke wako mpya. Sasa tunakuwa tunacheka tu kama story, lakini namwambia hamna bwana, niko busy na mitikasi hivi na hivi. Kwa hiyo tumebaki washikaji. Maana tunalea tu mtoto. Yani amekuwa mshikaji wangu kiukweli.
lakini mtoto siku ikija ikatokea kwamba awaunganishi, inawezekana pia.
Hiyo ngumu. Kuungana wa kimapenzi hiyo ngumu. Yani hiyo tutabaki mwanangu, naambia mwanangu mtuliza boli kwa sababu hujui vitu ambavyo vinaendelea na vitu ambavyo vimetokea. Kama mtoto itabidi atulie, lakini hakuna iko kitu hakiwezi kutokea, yani never ever.
Okay, sawa. Hiyo imetokea mpaka kwa Amber Lulu. Amber Lulu amesema kwamba hawezi kutoka na Nuh kwa sababu Nuh ameshindwa kuilea familia yake. Unazungumziaje kuhusiana na kitu hicho ambacho amezungumza Amber Lulu?
Cha kwanza yule dem chizi, sababu haiwezekani mtu aende kwenye interview unataja wanaume 10, mtoto wa kike wote, kila mwanaume eti unatoa kasoro yake. How come? Yani huyu mwanamke ambaye anajielewa hawezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye inabidi kidogo apelekwe hata soba, akakae hata mwaka aweze kujifikiria vitu vyake. Hivi interview zangu na hii sababu ana vitu vingi vya kuongea. Unajua ana vitu vingi, lakini si lazima uende kwenye interview uanze kumuongelea Nuh Mziwanda au uanze kumuongelea mtu mwingine yoyote. Umeelewa? Sababu mimi simuongelei hivyo. Na hujawahi kunisikia mimi nimemuongelea Amba vibaya. Mimi Amba ni mshikaji wangu, najua hivyo na namuongelea vizuri, lakini sometimes anapojaribu kutafuta kitu kwa ajili labda ya kupush kazi zake au kufanya vitu vyake, inabidi aangalie sometimes. Siwezi kuweza kumuongelea Nuh Mziwanda. How come unamuongelea Nuh Mziwanda? Sijai kukuongelea vibaya. Maana mimi sijai kumuongelea Amba vibaya, ni mshikaji wangu namuheshimu, unajua zile mwanangu, yani kuna vitu tunakaa sometimes tuna
Lakini nakumbuka wakati ile video yenu ina trend, watu walikuwa wakiwahoji, wakiwafanyia interview, mnasema kwamba ni new project, lakini sasa hivi naona kwamba yeye anazungumza yake na wewe unazungumza yako. Kwa hiyo ile new project imeisha, mmefuta ile kazi au ilikuwaje?
Ile project ipo, kazi ni kazi. Unajua kazi zinabaki kuwa kama kazi.
Lakini sasa yeye anakopo anasijui ana vitu vyake vipi labda moyoni. Unajua wale watoto wa kike labda kumbe kuna vitu anavizania labda kwako, labda akifanya hivyo utaonesha action fulani hivi kwa watu, umeelewa? Labda uweze jua yeye anakufeel vipi moyoni, alafu wewe you don't care. Unajua,
Maana kumbe labda anakupenda.
I don't know, lakini sasa why sasa unamzungumzia mtu hivi, unanielewa? Sasa kwa nini anakaa na anauliza maswali?
Ikitokea kama kweli labda anakupenda, unaweza ukadate naye pia.
Inaweza, yani sitaki kusema kama inawezekana au haiwezekani, sababu mimi ni mtoto wa kiume, umeelewa? Lakini mimi kitu ambacho nasimama sana ni yeye kuweza kuniongelea mimi kwa utofauti, umeelewa?
Sawa sawa.
Tofauti ambavyo vile mimi ambavyo unajuana naye anakuwa kama mtu ambaye kama kavurugwa, unajua mtu unafahamiana naye afu from nowhere anakuongelea shit, how come? Haiji yani, haiji yani. Mimi mwenyewe ni katika watu ambao naweza kuwapunguza ni yeye kwa sasa hivi, naweza kusema labda nimweke benchi, umeelewa? Sababu mimi naheshimiana naye kama mchizi, kama mwana, kama afu yeye anakuja anaongea shit kwa manufaa yake yeye, labda sababu ya kazi yake yeye, inakuwa hai make sense kiukweli, mtu unakuwa unajisikia vibaya, sababu mimi nipo cool sasa hivi. Yeah, tushakutana tangu kipindi kile zile picha zimesambaa sambaa, nishakutana naye, lakini tunaongea kawaida. Ndio maana nakwambia mimi nashangaa kwa nini anafanya kitu kama hichi ghafla, alafu ghafla mimi naona watu wanatag nini, inakuwa hai make sense kiukweli.
Baada ya matukio yote kutokea nini na nini kuzungumza hivyo, ukikutana na Amber Lulu utamfanya nini?
Kama mwanaume, kama mtoto wa kiume ambaye sababu nishai kumpa warning, nikamwambia Amba, usicheze na mistari yangu yani, afu mimi mtoto wa Ilala, unajua mimi kikubwa nitakachokifanya nikionana naye yule si mtoto wa kike apigwi, na mimi sijai kupiga mwanamke, ila nikikutana naye nitamshika kwanza. Unaona, unajua hapa simpigi kwanza, namuuliza.
Amber Lulu sio mimi.
Namuuliza, naambia dada, nimekukosea nini?
Achana na mimi bwana.
Kwa nini unanifatafata?
Nenda zako.
Niende zangu niende wapi? Na anamwambia mbona unaniongelea kwenye interview vibaya? Mimi sijai kuzungumzia ubaya wowote mwanangu. Mbona mimi hamna interview ambayo mimi amba nimewahi kumzungumzia vibaya. Umeelewa?
Bado utamwacha.
Nitampa makofi haya
Manne. Manne.
ya kizazi, sababu najua nikimpigia makofi yani ya kizazi, yani kumuonesha kabisa kwa mimi nimemind.
Viganja.
Umeelewa? Alafu nitaambia
Akikufungulia mashtaka.
hau sasa wakati kashaanza mimi sasa sawa, ujue hivyo tunakuja kwenye mambo hayo yananiliu, lakini end of the day yeye ndo kaanza kuniongelea mimi vibaya, umeelewa? Alafu mimi mtu ambaye nipo cool, unajua mimi sipendi maneno sasa hivi, yani kuna vitu naviepuka sana, lakini kuviepuka kwangu kumbe kuna watu wanavitaka. Sasa vile watu wanaona mtu hana sasa hivi hana mtu wa kuweza kufanya naye jambo, basi wanahisi kuwa wakija wao itakuwa ni rahisi zaidi, lakini sihitaji hivyo, umeelewa? Sihitaji hivyo. Yani huko nishavuka, nishatoka kitambo, sasa hivi naachia tu watu wengine wanafanya ambavyo mimi naona ni marudio. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sasa hivi nafanya muziki, nafanya vitu vingine. Kwa hiyo mimi ninaweza kumzingua yule. Tena naweza kumzingua sio kitoto. Naweza kumzingua kikubwa kabisa.
Makofi manne.
Manne tu ya kizazi lakini. Yeah, sio yale ya, yani ya kizazi yale. Kofi kofi kweli. Yo yo, mambo vipi? Mimi naitwa Nuh Mziwanda, unaangalia Harakati za Bongo. It's gonna be crazy baby. Holla. Boom.
Harakati za Bongo. Yo.